Shetani at listen. Hapa kuna watu watabarikiwa.
Hallelujah.
Na yule atatuma kwako usiseme ni mtu wa mashetani. Ukasema sasa huo ukaona ni muoni ye ita upendo nzemba. Uze kwendo tesi kwa nyumba Bwana sana. Aite mesa ya mesa tangange.
Yes.
Aite mali wa ng'ombe tema. Onelia iliyokosa Mombasa.
Yes.
Sisi tunajua siri ya kudili na pesa.
Amen.
Kwani masatani kwa maimbeza sio sisi matumie hai.
Sito.
Si anasema hivyo proverb. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Na Ayubu anasema wamemeza mali 2015. Lakini ikiwa kwa tumbo lao Bwana ataifanya kuwa sumu na wataitapika. Kila chote Yesu matapike. Isikwani ya Yesu wasema ya swallowed upon your life. May they vomit it now in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. We are going to cause them to vomit.
Yes.
Ni ukwati ya mundu bantu mukutali kazi yenu.
Amen.
Hondo walamu kwika kebindune. Numba dayo asiye. Pigia Yesu inasema wakafunuliwe. Anayekukula Bwana akamfunue.
Yes.
Anayewinda maisha wako Bwana akaribiri yeye.
Amen.
Hata akijifanya chongolinda atakamatwa.
Amen.
Ajifanye tortoise atakamatwa. Ajifanye nyoka bado atakamatwa. Ajifanye chura atakamatwa. Ajifanye mchawi atakamatwa. Ajifanye ngola atakamatwa. Ajifanye ndui bado atakamatwa.
Peace.
Mwiko tabia chawi ni kitu mtawa na viongozi watu. Ile ingine mtasikiza huko. Si Waefeso anasema kila mtu ameitwa kivyake. Mimi ni mtume. Ephesians 4:11. Akaitwa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, na wengine kuwa wachungaji. Bwana asifiwe sana. Baba yenu ana roho ya uchungaji, maana ingekuwa ningekuwa nimetoroka ndio na wachungaga. Bwana asifiwe sana. Na nikitaka kukufunza nitakufunza, sema amen. Nikitaka kukutolea unabii nitakutolea. Nikitaka kwenda uinjilisti tukahubiri pale tutaenda.
Hallelujah.
Niko na roho ya utume ya kuambia wewe pokea uhai, ya kukwambia hautakufa.
Yes. Yes.
Simupigie baba yenu makofi. Amepewa almost 5 points. Sema amen. Hata wakipitia wapi tunapita. Kaini turuka mbona ndio kwa mbona nina sababu
Neno yaliyonenwa na Paulo hata alipokwisha kubatizwa
Alipokwisha kubatizwa
na nyumba yake, akatusihi akisema,
akisema namna gani?
kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana,
Kama umeiona Huyo ni Biblia, ndio ninakwambia Mungu, God will prepare.
mwangu mkakae.
Mungu ataandaa mtu. Wewe usijali ni nani ataandaliwa. Ona ile mundu watia kuma kwa mundu kusogwe ni ngai ndiye wali.
Amen.
Listen, mimi nahubiriaga washiriki hawa nawaambia, pia watu wako na injili yako.
Yes.
Ya mingwa. Ikafanya nini?
Ikafungwa.
In other words, haukufunguliwa. In other words, your CV was not accepted, was not considered. After today's prayer, in the name of Jesus Christ, the same door, go and knock it again.
Yes.
It shall be open.
Yes.
Inasema itafunguliwa tena.
Hallelujah.
Inasema itafunguliwa tena.
Yes.
Inasema itafunguliwa tena. Inasema itafunguliwa tena. Am I talking to somebody? Unabisha wanakufungia. Somebody there, Matthew 7:7. Yesu umenitoa mbali. Matthew 7:7. Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende,
Niacheni niende nikahubiri Injili.
niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende,
Nikahubiri
niacheni niende.
Injili ya Bwana. Niacheni niende
Anasema aje? 7:7.
Mtapewa.
Hey, and it shall be given unto thee. Ombeni.
Amen. Tafuteni nanyi mtaona.
Tafuteni nanyi mtafanya nini?
Mtaona.
I don't know ni nini umepoteza kwa maisha yako, Mama Poli. Ninaona Bwana akileta tena. Kuna kitu umetafuta for so long isipatikane, sasa inajileta yenyewe. Masaa ya vita imekwisha. Masaa ni ya kuongea kwa anga na mambo inatendeka. Ninasema masaa ni ya kuongea kwa anga, ninakwambia ni ya kuongea kwa anga. Wasema you have been seeking, masaa imefika, pokee. Iwe ni yake, pokea. Am I making sense? Niacheni niende.
Nikahubiri Injili ya Bwana. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Ile milango ilikuwa imefungwa, andiko limesema sasa mkaibishe tena. Ni vile nabii hakuwa ametoa unabii, inaitangwa prophetic instructions. Somebody say prophetic instructions. Kwanza ndo maite kithungulwa na nini yake kusolwa na baya. Bwana asifiwe sana. Huyu afei wakata ndio ndo ndikona. Oye wache masinga kana ni moya. Hawa watu wamebariki. Kama mundu inako akamiti ingi vitu. Na ni mwaito. Waadhimiwa ba. Sema amen. Ameadhimiwa hapa, wamebarikiwa hapa. Sema amen. Ai, next year mwemga andũ amwe baada kwenda mwenda mũtongamĩte ngalĩ vaya ngamũlũkya. Na mwe mũtongamĩte ngalĩ. Ai, mũkũnga mazetu mota ienda wapi? Mtumana mara ya pili.
Kwanza alipotea.
Anasema baada ya mti unapokatwa, 7:14 wa Ayubu, kuna matumaini ya kuchipuka tena.
Yes.
Kuna matumaini ya kuchipuka tena. Ile ya watu ile gari na yani inarudi tena. Hata kama hukuwa nayo kwenu, hata kama babu yako hajawahi pata gari, hata kama dada yako hajakuwa wa kwanza kuipata.
Napokea hiyo.
Madhabahu ya Bwana itetee.
Kila siku.
Itetee.
Kila siku.
Sema, madhabahu ya Bwana.
Itetee kila siku. Madhabahu ya Bwana. Itetee kila
Wakati mwingine mnaomba vitu. Mimi hata kama sijapata pesa ya kununua, saa hii kwa akili yangu nikiongea na mtu nataka gari ya kupanda, gari ya wala hivi, yani kanina ukuone, kwa gari sio lisa, sio lisa. Angela, pesa, kitu wa kukunguta, kwa gari ya gari sio lisa, huko wala. Nataka tuende level fulani watoto wangu. Na Mungu mmoja kanisani kwa kwa. Kwa nini hamtaki kubarikiwa? Mwana mũtakwenda kwathimwa mwimaanisha vena kasoro ma mũlea kwathimwa nĩkĩ? Twĩkale nenguna mwĩkwa imaanisha ve vandũ either tu apostle oka ve vandũ kũkwona suruali ĩtone kuna mwili mũthekele mũtwe mũtatu. Gaga, God lilina, hula la lola kama fishi shizima, hiyo ni tafsiri ya siku ingine wewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Maana unahitaji kuona ukiendelea na ukibarikiwa. Kama imejani muna,